Ninachosema, naomba tukutane mwaka wa Bwana. Nitakuja kuutangaza, nitatangaza huo mwaka, nitatangaza tarehe, nitatangaza masaa yatakayosoma na mtaujua. Na huo mwaka nitataja waovu wanne walioshiriki. Wote walioshiriki watatubu, wasipotubu saa ikifika baada ya muda waliopewa kutubu ukaisha, tutanawa laia. Dunia inakwenda kukujua kwamba ulipendwa, ndio ulipitia haya. Haya umeyapitia kwa sababu unapendwa na Mungu alikupenda akasema unayaweza. Kwa sababu unayaweza amekukuta, na kwa sababu yamekukuta unayapita ili ukayapite wengine wapone.
Na mafuriko haya ni kijiji cha Gendabi ambapo wakazi wengi zaidi wamejeruhiwa na asilimia kubwa ya watu waliopoteza maisha wametokea katika kijiji hicho. Pamoja na uharibifu uliofanywa na mafuriko hayo katika sehemu mbalimbali za wilaya ya Hanang, lakini imeripotiwa kuwa kuna sehemu ambako nyumba zote zimesombwa na mafuriko, lakini kanisa peke yake ndiyo nyumba pekee iliyobaki katika sehemu hiyo. Tukio hili la nyumba zote kusombwa na kubaki kanisa peke yake limegusa hisia za watu wengi, ambapo baadhi yake wanaamini ni nguvu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu katika kanisa hilo ndiyo iliyopelekea kanisa hilo libaki kuwa nyumba peke yake iliyobaki imesimama katika sehemu ambayo nyumba zote zilikuwa zimesombwa na mafuriko. Wewe una mtazamo gani?
Wakati umefika wa kuona hata mafuriko, hata dhoruba iliposhuka baadhi ya mikoa ya nchi hii, kanisa ililiacha. Yaani dhoruba iliposhuka kwenye baadhi ya mikoa hii, lakini jengo ambalo watoto wa Kristo wanaimba na kuabudu halikuguswa. We nani? We nani? Uliyekuwa nani? Unaifanya nini kwamba we ndo nani unayeweza kulichezea kanisa? Leo natoa honyo kwa mara ya pili tena, na nitakaporudi nitasema imekwisha. Ninachotaka kuambia ni jambo moja, ya kwamba nilizungumza mwaka 2024 utazaliwa mwaka wa Bwana uliokubaliwa, na mwaka huu ni mwaka utakaokuja na ukombozi wetu, kuanzia uchumi, utawala na kila hali zetu tutazitawala. Na mwaka huu utatembea na ratiba zetu, utatembea na ukombozi wetu na muda wetu. Kwa mwaka huu, huo mwaka ni mwaka wa vilio na vicheko, na wapi watalia na wengi watacheka, kwa sababu wote waliomkiri Kristo mwaka huo watacheka, na waliokataa damu watalia, na wote waliotenda uovu katika nchi hii, mi nachosema mambo yenu yamekwisha. Leo narudia tena, nasema tena kwa namna hii ya kwamba ni kwa namna gani nyie mmeweza kufanya uovu huu? Watu wa Mungu wanaomsema Mungu, wakimtaja Mungu, wakifundisha Mungu, leo mmeona wakiwapigia kelele kwa sababu hamuhitaji kusemwa, hamhitaji kuambiwa. Leo mkaona sehemu sahihi ni kuyawaweka ndani wakateseke na wakapigwe na baridi, ya kwamba hayo ndo malipo yao. Na watu hawa mi nawashika kwa sababu hii. Yako mambo mangapi machafu ambayo nyie mkiyatazama. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, wako vyombo vinne au watu wanne ambao hawa nitakaporudi katika mwaka wa Bwana nitawataja waziwazi ya kwamba vyombo hivi vije vitubu na vitubie makosa yao waziwazi, na nchi na dunia isikie kwamba walichokifanya ni kosa kosa kabisa, na Mungu asikie ya kwamba wametubu, na baada ya kutubu wamtoe mtoto wa Mungu alipoketishwa kwenye gereza hilo. Lakini laiti wasipofanya saa nitapokuja kuzungumza yale walioyafanya, na mwaka utakapotimia wasitende. Leo ndo nitasema na nawa, na nitakaponawa sitamuona mwanadamu akicheka tena, kwa sababu hili litakwenda kuvunja kila mtu, wala hamtamjua mtu wala nani wala yule anayejiita kwamba yeye ni mkuu wa wote. Nasema hili jambo linakomba wengi. Haya mambo yanaondoka na wengi. Waliomweka ndani kumbe hawajui wamempeleka kutoka na wengi. Hauwezi kumweka mtoto wa Mungu ndani akatoka mwenyewe.
Lazima atoke na gereza zima. Narudia tena, kizazi cha Bwana, kizazi cha Yesu ni zaidi ya mnavyowaza. Leo ninawahitaji wanangu warudi kwenye mikono salama sasa. Ninataka dunia imfahamu Bwana na kila mtu afahamu kwamba Mungu anatenda na zaidi ya kutenda. Na leo ndo siku ninayozungumza kwa mara nyingine tena. Wako watu watasema haya ni maneno maneno, tunarudia tena. Sauti hii imetoka kwenye enzi ya Alihusha lama yako, dunia yote itakwenda kurudi nyuma. Ninarudia tena, saidia watoto wa nchi hii. Wako watoto wa nchi hii wanakwenda kujitawala na kujimiliki, na kila mtu atafahamu kwamba Mungu anajua kumilikisha. Na wote walioshiriki nitawataja kuanzia juu, chini, kati na chini kabisa, na kila mtu aliyeshiriki na kwenda kumuumiza. Na leo tutafunza ulimwengu kupitia jambo hili. Leo nasema jambo hili linakwenda kuwafunza walimwengu. Leo nitawafunza walimwengu na kila mtu atasema ya kwamba Mungu yupo na anatenda. Ninakuandalia makao ambayo hujawahi kuyaona. Ninauandaa ulimwengu mpya. Ninakiandaa kizazi cha Mungu, na wote watakaokuja kwangu nitawasemesha na kuwasaidia. Leo ndo siku ya kusema Simba anatenda. Watu wa Mungu ni wakuu zaidi ya ukuu mnaojua. Ninakurudia wewe unayenisikia, wewe uliyefanya haya, ukarudi nyuma, ukajishushe na ukaseme nisameeni. Lakini asipofanya iskaya, dunia itakujua kwamba wewe ulifanya ujinga na ujinga wako umekutoa duniani. Hii ndo onekana, kila mtu aone yaliyosemwa yaonekane, na sitarudi nyuma. Yameshuka yanaanza, na dunia leo itajua kwamba yuko Mungu wa dunia hii yote ambaye ameshuka kuwatawalisha watoto wake. Na leo ndo siku ambayo nazungumza kwa mara nyingine tena. Saidia, na leo tushuke na tunasaidia. Leo ndo siku ya kuona utakatifu unakuwa. Leo ndo saa ambayo Mungu anawainua watoto wake. Ndo siku ambayo mtaona wingu likitawala na nguvu zikitawala. Leo ndo saa mtakapoona kwamba Mungu hakuwaacha, walakini aliwasubirisha ya kwamba yatokee, ili siku itapofika watu wajifunze kupitia nyie. Ninachosema, mmeshinda. Watu walijua mmeteketea, mmeshinda. Na ninaombi moja kwamba mfahamu namna ya kumjia Mungu katika namna ya uzima na unguvu na enzi na mamlaka. Tangulieni mbele na mkaone jinsi Mungu alivyowachagua. Munatakiwa mfahamu kwamba yote yaliyozungumzwa hapa yanakwenda kutokea. Na leo ni siku ya kuyasema, na mimi sitaki kuyazungumza sana, lakini hichi ninachokizungumza kikafike, ulimwengu ujue, watu wafahamu. Na kuanzia leo mimi naomba niwatakie siku njema.
Tufanye hivyo kwa uaminifu. Tujue kuwa kuna hesabu tutatoa, si tu kwa waliotuteua au wananchi, lakini kwa Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa sababu aliye mwaminifu katika dogo, hata ukimpa kubwa atakuwa mwaminifu.
Ninachokizungumza mimi kwa mwanadamu, nasema mwanadamu, itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote, ukapata hasara ya nafsi yako? Mali siku zote ni danganyifu. Inaweza ikasema mfanyie huyu vibaya, fanya kwa huyu vibaya, ua huyu, ua huyu, piga huyu, dhuru huyu, funga huyu. Yaani mali siku zote yenyewe ama cheo, yani kinaweza kikaamua chochote kile, lakini huwa kinasahau nafsi yake, huwa inasahau nafsi yake yeye itaenda wapi. Amesema Dr. Biteko hapo kwamba kila kitu unachokifanya jua utakitolea hesabu. Kila mtu angekuwa na hofu ya namna hii kwamba kila kitu ninachokifanya kitatolewa hesabu, nchi hii isingekuwa na mafisadi, isingekuwa na waonezi kwa namna hii, kwa sababu ingefurahia sana kupata mtu anayeweza akasema, akawaambia makosa. Lakini dunia na ulimwengu umegeuka, unataka mtu hata akifanya makosa basi sifia. Mimi niwaambie kwamba mwanadamu, jihurumie nafsi yako wewe, itakufaidia nini ukapata kila kitu lakini ukapata hasara ya nafsi yako? Leo hii kila kitu chaweza kukupa jeuri. Unaweza kununua gari yoyote, magari ya namna yoyote, Unaweza ukajumua hata ulimwengu wote, lakini itakufaidia nini ukapata hasara ya nafsi yako? Nikutakie mchana mwema.